Hapa Mombasa.
Naam, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 54 katika eneo la Kauka, kijiji cha Silale huko Nyahururu, ameaga dunia baada ya kukanyagwa na ndovu. Josephat Iruko anadaiwa kukanyagwa na mnyama huyo aliyedaiwa kutoroka kutoka msitu wa South Marmanet. Mkewe Mary Elele anasema ndovu huyo alimburuta mumewe hadi barabarani na kisha kumkanyaga na kumuua papo hapo, kisa ambacho kimesababisha wakazi kuandamana huku akitaka shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuwajibishwa.
Umeenda wapi? Umeenda.
Tuko na uchungu mwingi sana juu ya mandovu kila wakati. Kutoka last year wameua watu, tunasika watu kila siku. Sasa tunataka haki yetu ipatikane.
Tutauliwa na ndovu mpaka lini? Tena forest inafika wapi? Kila siku tunaambiwa ni forest, ni forest, inafika wapi?
Hii bado niko hapa nikitetea haki ya huyo mzee, bado tukitetea haki ya wenzetu juu sisi ni wakaaji wa msituni. Tunachukaga hii madovu, lakini hata wakibadilisha madovu, zingine unakuta unamulika na tochi inakuja bio, zingine unagoka na mawe inanyamaza hivi haiendi.
Leo imedhihirisha kuwa ya kwamba binadamu hapa kwetu ni kama hakuna kitu, kwa sababu ndovu tayari imeua, na mpaka saa 3 ya jana mpaka saa hii karibu saa 7 hakuna kitu ambayo serikali imechukua hatua.
Tulisikia kitu ikipiga nyumba, tukasema, tukafikiria ni mwizi amekuja. Alafu mzee kutoka akakuta ndovu hapo nyuma ya hii kitu, ikamfuruta na kaenda naye pale kwa barabara, ndio akamuulia huko.
Nao wafanya